Moja, mbili, tatu.
Ilibidi tufanye utafiti mkubwa wa ndani ya nchi, mazingira yetu ya ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi, ili tuweze kuimarisha huduma za ustawi wa jamii. Lengo letu kubwa ni kwamba huduma za ustawi wa jamii ziendelee kuboreka siku hadi siku, ziendelee kuimarika siku hadi siku. Na utengenezaji miongozo hii ni katika jitihada hizo, ni moja jitihada ambazo tunadhani zitasaidia katika kuimarisha huduma za jamii siku hadi siku.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakushukuru sana kwa sababu andiko hili limechukua muda mrefu sana kukamilika, lakini likachagua kama anavyosema MC, kwa mapenzi ya Mungu tu kukamilika wakati wako ukiwa katibu mkuu. Hongera sana. Kwa ujumla, hii miongozo inalenga kwenda kuboresha, kuweka taratibu, vigezo vya kutoa hizi huduma za ustawi kisayansi zaidi.
Kama mnavyofahamu, halmashauri zinahitaji miongozo ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi kwa kuzingatia viwango. Tunawashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Afya kwa kufanikisha hilo, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wenye dhamana ya kusimamia halmashauri na mikoa ambayo ndiyo yenye dhamana ya utekelezaji, tunawaahidi kwamba tutaisimamia ipasavyo na kuhakikisha kwamba miongozo hii inatekelezwa kama ilivyokusudiwa.
Miongozo hii inakusudia kusaidia jitihada za serikali katika kukuza uwezo wa kupanga, kutekeleza na kusimamia mikakati na huduma katika kupambana na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto katika ngazi ya kitaifa na taifa.